Hapa ni Lake Tanganyika na kama unavyoona hii ni saidi ya Simba, upande ambao Simba wanaingilia kuhakikisha wanakata tiketi. Tunataka tuzungumze na mashabiki wa Simba wawili watatu. Mambo vipi kiongozi?
Safi hali.
Kama kawa.
Na fresh kabisa mwanangu.
Bila shaka wekundu wa Temino unasemaje bwana?
Ile squad kama unavyojua mabingwa wa hamasa wapo, wamekuja kwa ajili ya shughuli moja tu. Na wachezaji wametuhakikishia ushindi. Tuliteleza Dar es Salaam, makocha wetu wamekaa, wametafakari, wamejipanga, wamefanyia kazi yale mapungufu. Then tunakuja huku Kigoma kuja kushinda.
Mnakuja katika mchezo wa fainali, mchezo ambao do or die, lazima mtu ashinde ili aweze kuondoka na kikombe. Katika mchezo wa ligi kuu mliweza kupoteza. Leo unadhani mnatakiwa muingiaje Joji kuhakikisha kwamba mnatoa kikombe hichi na kuwafurahisha mashabiki wengi?
Sisi ni mabingwa na ili kudhihirisha ubingwa wetu kuelekea mchezo wa leo lazima tumfunge Yanga ili kusudi tudhihirishe ukubwa wetu wa Simba Sports. Tunajulikana barani Afrika, sio level tena ya huku Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo sisi kutokana na mafanikio yetu na kikosi chetu bora, leo tunahakikisha Yanga anapigwa goli 3. Umeona?
Wenyewe mnasema mna kauli yenu kwamba mfungwi mara mbili, lakini Yanga wanakataa, wanasema leo watawafunga mara mbili kwa sababu wao ndio mamasta wa kuwafunga nyinyi.
Sisi binafsi tunajua ndani ya Simba yetu ukishakuwa kuna migongano migongano lazima tutoboi, lakini Simba yote imehamia Kigoma, yani Kigoma ni nyekundu tupu na nyeupe tu. Umeelewa? Kwa hiyo unapomaanisha kwamba hadi Fidimasho Dalali kaja, mzee wetu mpambanaji, aliongoza Simba kuchukua kombe bila kufungwa mechi hata moja. Umeona? Kwa hiyo huu mshikamano ulioko Kigoma ndio unaonipa mimi morali ya kutamba na Yanga hawatoki. Muuaji wa leo Bernard Morrison lazima wanyoshe.
Ndio wanasema kwamba kama wazee kuna kipindi alikuwa wasikiki sana, baada ya Yanga mzee Mpili kutamba sana, ndio wakina Dalali kama unavyowataja, wakina Mwina Kaduguda wenyewe wameamua sasa, wameona vijana labda mmeshindwa kazi, sasa waje wenyewe.
Mzee Mpili ni mtu wa kutafuta fursa. Uzee umempiga, alicheza ujanani hakupata chochote, kwa hiyo katafuta fursa. Yanga imekosa ubingwa misimu minne mfululizo. Alikuwa wapi kuipambania Yanga yake ili ishindane na Simba kwenye mbio hizo za ubingwa miaka yote? Kwa hiyo mzee Mpili ni mganga njaa tu na sio mchawi wala mganga. Kama yeye ni mganga mzee Mpili, aje tuweke ligi hata na mimi. Mtu kidogo lakini mzito.
Ndio ligi ya nini hapo namaanisha?
Yeye si ana uchawi? Aulete au hata mimi tu anitafute anipe hilo jini kama anaweza.
Ndio. Sasa cha mwisho cha kumalizia labda unawaambia
Mwisho cha kumalizia, watani wa jadi mkae kwa kutulia. Kigoma ni nyekundu na nyeupe. Tumekuja kwa morali yote, hamtoki. Umeona? Kama unavyoona morali yote ya wanasimba wanasubiri tu muda, na tumewahi mapema ili tusipate bughudha zozote.
Ndio, nataka nizungumze na wanadada. Dada hapa sogea, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet.
T-shirt yako inaonekana umetoka Tunduma.
Tunduma wekundu wa boda.
Kitu gani ambacho kimekuhamasisha wewe kuhakikisha unatoka Tunduma mpaka hapa Kigoma kuhakikisha unakuja kuangalia fainali?
Kwanza naipenda timu yangu, naipenda Simba, mimi ni mwana Simba damu kabisa, yani mkereketwa ndo mimi. Pili, naiamini timu yangu, naamini matokeo yoyote ni matokeo tu ya uwanjani, ila timu yangu, afu Simba kufungwa ni bahati mbaya. Matokeo mazuri sisi tumeyazoea. So mimi naiamini timu yangu, afu hakika tutashinda kwa sababu naishi na imani yangu na dua zangu. Wanaoamini uchawi waache waendelee kuamini uchawi.
Ndio, unasema labda katika mpira kuna bahati mbaya. Vipi bahati mbaya ukadhani leo mkatokea inafungwa?
Waswahili wanakuambia usimwombee adui njaa. Na bahati mbaya huwa inatokea. Huwa bahati mbaya haipangwi. Na si bahati mbaya hatuitaki. Hatuitaki kabisa, na leo haiwezi kutokea bahati mbaya, haiwezi kutokea mara mbili tu draw afu tufungwe afu tuje tufungwe tena. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ni kufa kupona, hatutoki hapa bila kombe letu.
Ndio, unadhani labda mchezaji gani atapeleka kilio kule kwa upande wa pili?
Wachezaji wote ni wazuri. Simba wachezaji wana upendo, wana umoja, hawana ubaguzi kwamba kila mtu anataka awe mfungaji bora. Wachezaji wote ni wazuri. Sisi tunaamini hata beki anafunga, wao wanafunga, Onyango anafunga. Kwa hiyo sisi wachezaji wote wanafunga, yeyote atakayebadilisha matokeo ndo mchezaji atakuwa amebadilisha matokeo.
Labda cha mwisho cha kuwaambia mashabiki wa Simba ambao wanakutazama wenzako.
Mashabiki wa Simba, Tuiombee timu yetu leo tushinde, tuondoke na ubingwa. Tunataka tubadilishe, yani Kigoma, yani itafahamika, yani nitaeleweka tu.
Kuna ahadi yoyote unataka utoe labda?
Ahadi yoyote
Fanikiwa kushinda.
Yani natoa ahadi kwa nani?
Yoyote, hata kwa mashabiki wa Yanga, kwambia bwana leo tunawaua leo.
Mashabiki wa Yanga mimi siwezi kutoa ahadi kwa sababu mashabiki wa Yanga pamoja na timu yenyewe, uongozi wenyewe, huwa wanabishana hadi na nafsi zao. Hawataki kukubali ukweli, hawataki kukubali kwamba Simba ni bingwa, hawataki kukubali chochote. Wenyewe wanaamini tu historia, historia, historia ni nini? Tunaganga ya leo. Twende tukaangalie mchezo. Karibu sana.